Sana. Tutaenda mada hii, Muislamu dakika 15, Mkristo dakika 15, Muislamu dakika 10, Mkristo dakika 10, kisha dakika 5 Muislamu aulize swali na dakika 5 Mkristo aulize swali. Kwa hivyo nakualika, karibu mchungaji, uwe ni mwenye kutufungulia kwa upande wa Kristo kwa ombi. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tutapata maombi. Tuamini ili kwamba tupate kuomba, tupate kufungua mkutano rasmi. Baba yetu na Mungu unayetupenda, tunakutukuza wewe. Tunakushukuru na tunakuhimidi kwa sababu Mungu unastahili sifa zote. Tunajileta mbele zako kwa unyenyekevu mwingi tukiomba Mungu utamalaki sehemu hii. Tunaomba mkutano huu Mungu ukaweze kuwa mkutano wa mibaraka, mkutano wenye kuleta amani na mkutano utakaoshawishi wana wako kukupenda wewe. Wazungumzaji wote watakaokuwa wakizungumza hapa, Roho wako Mtakatifu akaweze kushuka juu yao, akawaongoze, akawaelekeze. Mungu kukaweze kuwa na amani na mibaraka yako ikaweze kukithiri katika viwanja hivi. Tunaomba Mfalme ukaweze kutuongoza katika kila hatua na kila semi itakayotoa katika ndimi zetu. Mapenzi yako yatendeke, jina lako lipate kutukuzwa. Katika jina tukufu la Mwenyezi Mungu tumeomba na kuamini. Amen.
Asante mchungaji, naomba nichukue muda huu nimlete upande wa Uislamu Ustadhi Abdul Karim ili aweze kukaribisha na hata aweze kutufungulia kwa dua inshallah, ili tuweze kuendelea kuanzia hapo. Karibu Abdul Karim ili uweze kutufungulia kwa dua na hata kama una maneno mawili matatu ya amani, karibu sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa wale Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Alhamdulillah. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe vyote, na kwa kupata fursa hii kubwa adhimu. Asante. Naam, na kupata fursa hii kubwa ya kuweza kuja kwenye mdahalo huu wa amani ambao umeandaliwa na kanisa hili. Kwanza natoa pongezi kwa kanisa kama hili kuweza kutukumbuka sisi Waislamu na kuweza kutualika tuweze kuketi pamoja na kujadiliana vizuri. Mimi nitashangaa mtu mwenye imani na mwenye dini kisha akawa hawezi kumkumbuka yule mwingine ambaye anatamani awe upande wake. Na kanisa hili limechukua fursa kubwa sana, kwa sababu hata mmeweza kuwashinda mpaka wanasiasa. Wanasiasa badala ya mtu azungumze maneno mazuri juu ya jukwaa na kutoa maneno yake, vipi mwingine ataweza kuja kwenye mrengo wake kwa kutumia maneno matamu? Wengi wao watatumia matusi, kejeli, chuki. Lakini nyinyi ni pongezi kwenu, mnatumia njia ya upendo. Mmetuwekea vizuizi jua hapa, matenti mazuri, mmetuwekea jukwaa hapa na mkatukaribisha ili tuweze kujadiliana kwa amani. Amani iwe juu yenu. Na imani kwa wiki hii moja nzima tutaweza kutoa mafunzo mbalimbali. Kwa hivyo na mimi pia nachukua fursa hii kuwakaribisha Mombasa. Tuko na TV mpya ya Kiislamu kila Jumapili kama leo saa 2:30 usiku mpaka saa 4 tuko na kipindi ama niko na kipindi kinaitwa Mpe Aya. Tunakaribisha pasta kwenye TV yetu ya Kiislamu, kisha tunafanya mjadala kama hapa tunavyofanya mjadala. Kwa hivyo karibuni sana. Kila Jumapili kama leo saa 2:30 tuko live, unapiga simu kuuliza swali. Kwa hivyo kama yuko kiongozi yoyote anatamani kufika kwenye TV yetu kujadiliana, basi tunakukaribisha, utakuja unione. Tutakaribisha Jumapili ijayo katika kipindi, na wewe mwenyewe chagua mada unayotaka tuweze kujadiliana kwa amani. Natoa fursa hii kutokufanya dua, niregeshe kipaza sauti, lakini pia Sauti naiomba manake hapa kuna maneno mazito nataka kuja kuyabwaga hapa, ili kanisa hili angalau wote hawa niwapeleke msikitini hawa. Nataka sauti baadaye tuweze kuirekebisha iwe sawa sawa. Kama vyombo vimechoka choka, mtasema tu tuweze kuwasaidia na vitu vya msikitini, basi haina shida, pia tutawasaidia. Lakini hapa nataka tubadilishe kuanzia viongozi hawa mpaka wafuasi wao, na ikiwezekana hata maeneo haya pia tuweze kujenga msikiti mkubwa, watu waseme Allahu Akbar, maana yake Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Wacha tufanye maombi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mola wetu mtukufu, Mola wetu maarufu, waja wako wadhaifu, twaja kwako wakunjufu, tuongeze raha kwa furaha, tuondolee karaha, tuongeze jaha kwa jaha yako jalia, tena uzidi wetu umuri kwa kula jambo la kheri, utuondoshee shari kwa jaha yako jalia. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba eka amani katika nchi yetu ya Kenya. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba eka amani majirani zetu Tanzania na Uganda. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba eka amani Mombasa yetu. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba eka amani Likoni yetu. E Mwenyezi Mungu, waeke amani kila aliyekusanyika katika mkutano huu kwa ajili ya kusikiliza neno lako. Basi eka amani katika familia yake, wazazi wake, ndoa yake, watoto wake, wafungulie baraka katika biashara zao. E Mwenyezi Mungu, kila ambaye hajapata kazi mpatie kazi yenye manufaa. Kila kijana hajapata kuoa mpate binti mzuri mwenye kumwoa. Binti naye hajapata stara mpate kijana mzuri mwenye kumwoa. E Mwenyezi Mungu, jalie basi mwenye mke mmoja mpe wa pili, mwenye wake wawili mpe watatu, mwenye wake watatu mpe wanne. E Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, yule aliye mgonjwa ya Rabbi mponyeshe, aliye safarini mfikishe salama salimini, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam, walhamdulillah. Asante sana mwenyekiti kwa fursa hii, asante sana, Mungu akubariki.
Abdul Karim hapo kwa wake.
Naam, naam.
Haya, asante.
Naam.
Jamani, ndugu watazamaji, wasikilizaji, tunaenda kuanza mada yetu ambayo iko mezani na tuko na
Naam.
Ona ndio hivyo, ona ona.
mwenyeji wetu ambaye ni Mchungaji James Kioko, ndiye huyu hapa.
Geuza kamera.
Naomba salimie tu, maana ndiye mwenyeji wetu hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salamu alaikum kwa ndugu Waislamu.
Wa alaikum salam.
Asante sana, karibuni.
Asante sana. Naomba nishukuru Abdul Karim, amesema kama hivi vyombo vitakuwa vimepungua, yuko tayari kuleta boost, alete vyombo ili mambo yawe mazuri mazuri. Na amesema anaomba ajenge msikiti, lakini na mimi naomba hawa wote na wale wengine na hivi vyombo utatuletea tuviweke kanisani, mambo yawe mazuri mazuri. Kwa hivyo ninashukuru kwa hilo, asante.
Amen.
Naomba niwaalike sahi, niko na walimu kadhaa. Yule msomaji pale anaitwa Emmanuel Juma, yuko na mwingine anaitwa Wafula, niko na Alvin, niko na Pastor Fondo na niko na Pastor Yohana Omar, nami mwenyekiti ni Pastor Gitea. Kwa hivyo karibuni sana. Kwa sababu ya mada iliyo mbele yetu inasema, je, uwana wa Yesu kwa Mungu una faida? Naomba nilete moja kwa moja mchungaji atakayetupelekea mada hii, naye si mwingine wa kutufungulia, maana sisi ndio wenyeji. Naomba nimlete Pastor Hezron Fondo kwa ajili ya kutufungulia mkutano huu kwa mada iliyo mezani. Karibu Mchungaji Fondo ili tufungulie mada hii, na kama ilikuwa inawezekana, ninaomba walimu tupande juu ya jukwaa. Abdul Karim, kama ingewezekana tukae hapa juu ya jukwaa ili tuweze kuwa hapa na wasomaji wa pande zote mbili wawe pale wamekaa. Karibu sana Mchungaji Hezron Fondo, dakika 15. Dakika 15 saini dakika 47.
Ndio vile pale.
Kwa hivyo tamaliza saa 12 na dakika 3.
Kwa hivyo hizo vyetu.
Karibu sana.
Asante, asante sana, asante, asante. Vyombo, vyombo. Haya, haya, asante.
Enda sanya hivyo vitabu vyetu uweke mahali pamoja upelekee nani?
Vipi fundi wa mitambo, tumeharibikiwa ama ndio inakuwaje kabisa?
Hizi za kwanza kwanza hapo.
Oh, nitumie nyingine.
Eh?
1 2 1 2.
Hizi zenye tu ziko hapo mbele hizi.
Yeah. Mwambie nani akuonyeshe vitabu zake hapo.
Haya, asante. Bwana asifiwe. Sijaona. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa dakika hizi 15. Niko hapa kwa ajili ya mada ambayo inasema, je, uwana wa Yesu kwa Mungu una faida? Je, uwana wa Yesu kwa Mungu una faida? Na mkutano huu utakusaidia kama utakuja na karatasi na kalamu na kitabu na kuweza kuchukua kumbukumbu ya mafundisho yote ambayo yatakuwa hapa.
Ziweke hapo ndani. Unatoa kwa nini unapeleka hapo ndani alafu unampelekea.
Mkutano huu utakuwa wa maana kwako.
Unaona venye tulikuwa tumesimama, ziweke hivyo hivyo.
Usiwe tu msikilizaji, lakini kila siku unapokuja beba mahali pa kuandika mafundisho haya. Je, uwana wa Yesu kwa Mungu una faida? Swali la kwanza ambalo tunataka kujiuliza, kwa nini tuzungumzie uwana wa Yesu kwa Mungu? Mbona tusizungumzie juu ya uwana mwingine wowote ule? Mbona tu tunazungumzia juu ya uwana wa Yesu? Msomaji upo?
Nipo.
Sasa kwa sababu dakika ni chache, tutaenda marathon. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:10-12 inasemaje?
Waraka wa kwanza wa Yohana 5
5:10-12.
inasema hivi,
Kwa nini tuzungumzie kama Yesu ni mwana wa Mungu na kama uwana wa Mungu kwa Yesu una faida?
inasema yeye amwaminie
Inasemaje?
Peleka tu hiyo.
mwana wa Mungu
Biblia inasema yeye amwaminie mwana wa Mungu
Peleka kitu.
anao huo ushuhuda ndani yake.
Enda hizo vitu zote.
ana huo ushuhuda ndani yake. Endelea.
Asiyemwamini Mungu
Na yeye asiyemwamini huyu mwana wa Mungu, endelea,
amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
endelea. Aya ya 12,
Yeye aliye naye mwana
yeye aliye naye mwana wa Mungu ana nini?
anao huo uzima.
Endelea.
Asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima.
Ana nini? Kwa hiyo kumbe mtu akijua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, maandiko yanasema anapata faida, maana uzima wa milele umo ndani ya mwana wa Mungu.
Yangu. Hapa nadhani. Nimeseta hapo hiyo.
Amina,
Kwa hiyo leo tunaposimamisha uwana wa Yesu kwa Mungu, tunakusudia kwamba utakapoamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, maandiko yanasema uzima uko ndani ya mwana wa Mungu.
amina, amen.
Bwana asifiwe. Sasa kuna aina tofauti za uwana, ili tuzijue ndio tujue uwana wa Yesu kwa Mungu ni uwana wa namna gani. Maana ndugu zetu Waislamu wakati mwingine wanakataa. Sasa tutajua ni uwana gani wanaokataa na ni uwana gani wa Kristo wanaokubali. Aina mbili tu za uwana kwa sababu ya muda. Kuna uwana wa kizazi. Msomaji upo?
Nipo
Uwana wa kizazi ni biological son. Yaani mwanaume anamjua mwanamke, anapatikana mtoto, ni uwana wa kizazi.
napata mtoto.
Mshahidi Mwanzo 4:1. Tembea haraka haraka.
Mwanzo 4:1 inasema hivi: Adamu akamjua Hawa mkewe,
Inasemaje? Ndiyo, Adamu akamjua Hawa mkewe.
naye akapata mimba.
Unaona, huu ni uwana wa kizazi. Pale mwanamume anapoingiliana na mwanamke, matokeo yake ni mtoto, ni uwana wa kizazi.
Amina.
Tutaangalia uwana wa Yesu ni upi kati ya hiyo aina. Aina ya pili ni uwana wa heshima, kwamba leo nitamuona mtu aliye rika la baba yangu na nitamwambia shikamoo dadi, si kwa sababu amenizaa, lakini kwa heshima kwamba huyu mzee yuko rika la baba yangu, na yeye akasema marahaba mwanangu, si kwa sababu kanizaa, lakini ni kwa sababu mimi ni rika la mwanawe. Ushahidi Qur'ani 33 aya ya 6 inasemaje?
33:6 Qur'an inasema 33 aya 6 anasema hivi: nabii ana haki zaidi kwa Waislamu
Aya yake ya 6 Qur'ani, ndiyo aya ya 6. Qur'ani inasema nabii ana haki kwa Waislamu. Endelea.
waliomfuata kuliko nafsi zao.
Ndiyo,
Lazima wamkinge mtume hata kwa kutoa roho zao, seuze mali na wakeze ni mama zao, na wakeze ni mama zao.
sawa kabisa. Endelea. Ehe. Eti nini? Kwa hiyo Qur'ani inasema wake za Muhammadi ni mama za Waislamu wote duniani.
Nataka kushika kamera hii. Nataka kuzungusha hii kamera.
Si kwamba Waislamu wote duniani wamezaliwa na wake za Muhammad, la hasha.
Nataka kutoka
Ni uwana wa heshima tu, kwa sababu Mtume Muhammad na wake zake basi wanaitwa watu kwamba Waislamu mama zao ni wake za Mtume, si kwa sababu walizaliwa kimwili, lakini kwa heshima tu.
Ah, sasa vizuri. Sawa.
Sasa swali linakuja, kuna uwana wa kizazi na kuna uwana wa heshima.
Tunaposema Wakristo kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, tunakusudia aina gani ya uwana kati ya aina hizi mbili za uwana? Msomaji upo?
Nipo.
Qur'ani inatupatia jawabu. Qur'ani Suratul Bakara sura ya pili 116 inasemaje haraka haraka?
116 sura ya pili
Uwana wa Yesu ni wa kizazi au ni wa huruma au mapenzi? Inasemaje?
inasema, na makafiri wanasema
Ndiyo. Na makafiri wanasema,
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
endelea.
Ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu, bali ni viumbe vyake tu.
Ehe. Soma maelezo yake haraka haraka.
Yanasema Wakristo wanadai kuwa wanamwita Isa mtoto wa Mungu kwa sababu ati Mwenyezi Mungu amemwita mwanawe kama ilivyo katika vitabu vyao.
Ndiyo. Endelea. Endelea. Qur'ani inatoa hata ushahidi wa vitabu vya Wakristo vinavyodai Yesu ni mwana wa Mungu. Endelea.
Lakini ukisoma vitabu vyao utaona kuwa Adam pia ameitwa mwana wa Mungu, na wala Wakristo hawaamini kuwa ni mwanawe.
Ndiyo. Endelea. Endelea.
Tazama Luka 3:38.
Hiyo ni Qur'ani hiyo. Ehe.
Hapana shaka kuwa uwana huu,
Sasa Qur'ani, aliyetafsiri Qur'ani Sheikh Abdallah Farisi anasema hapana shaka kwamba uwana huu tunaosema wa Yesu kwa Mungu ni nini?
hapana shaka kuwa uwana huu ni wa huruma na mapenzi tu, kama vile mtu amwitavyo mwanangu mtumishi wake ampendaye, si uwana wa kizazi.
Ehe. Ehe. Maliza. Ehe. Maliza. Kwa hiyo Qur'ani inakubali kwamba ndiyo Yesu ni mwana wa Mungu, lakini si kwa kuzaliwa, sio biological kwamba Mungu alishuka akaenda na Mariamu akapatikana Yesu.
Amina,
Qur'ani inakataa, inasema sio wana huo, na hakuna Mkristo yoyote duniani anayekubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu ya tendo fulani kati ya Mungu na Mariamu. Hakuna. Qur'ani inasema unaposema hivyo ni ukafiri, na Wakristo hakuna hata mmoja anayesema Yesu ni mwana wa Mungu wa kizazi. Qur'ani inasema uwana wa Yesu kwa Mungu ni wa nini?
amina. Ni wa heshima, wa heshima,
Ni wa heshima, ni wa huruma na ni wa mapenzi.
mapenzi.
Msomaji upo?
Nipo
Sasa Muislamu akija akikataa uwana wa Yesu atuambie anakataa uwana wa kizazi au anakataa uwana wa nini?
wa heshima.
Lakini Wakristo sisi tunakubali uwana wa heshima, uwana wa huruma, uwana wa mapenzi, maana Mungu mwenyewe amependa kumuita Yesu mwana wake. Bwana asifiwe.
Amina.
Dalili za uwana, waraka wa kwanza wa Yohana 3:9, haraka haraka.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:9.
Ili mtu aqualify kuwa mwana wa Mungu lazima awe na viwango fulani.
Maandiko yanasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi,
Ndiyo. Hafanyeje? Kumbe kila mtu aliyezaliwa na Mungu hafanyeje?
hatendi dhambi,
Sasa ili Yesu aqualify kuwa mwana wa Mungu, sharti la kwanza awe hakufanyaje?
hakufanya dhambi.
Hebu tuchunguze maandiko. Hivi wewe Yesu ulitenda dhambi? Na kama ulitenda dhambi huwezi kuwa mwana wa Mungu. Kitabu cha Petro wa kwanza 2:22 inasemaje?
Inasema Petro wa kwanza 2:22, yeye hakutenda dhambi,
Ehe, yeye Yesu hakufanyeje?
hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Wala kumbe ili qualify kuwa mwana wa Mungu sharti awe hakufanyaje?
Hakutenda dhambi,
Na Biblia inasema Yesu hakufanyaje?
hakufanya dhambi.
Sasa weka Biblia kando, Qur'ani.
Nimeweka
Qur'ani, je, Qur'ani unakubali kwamba Yesu hakutenda dhambi? Qur'ani 19:19, tembea haraka haraka.
19:19 Qur'ani inasema hivi, mwalimu wangu, 19:19, malaika akasema,
Inasemaje? Aha. Ndiyo. Malaika akamwambia Mariamu, ndiyo.
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Ehe. Nifanyeje?
ili nikupe mwana, ili nikupe mwana mtakatifu.
Ehe. Ati nini? Mtakatifu. Kwa hiyo Qur'ani inasema Yesu ni mwana nini?
Mtakatifu.
Mtakatifu, ana dhambi.
Ana.
Sasa Waislamu nataka kuweka challenge na Wakristo muwasikilize Waislamu watakapokuja kukataa. Aya gani ndani ya Qur'ani inasema Yesu alitenda dhambi ili asiwe mwana wa Mungu?
Amina.
Atakaposimama hapa msikilizeni, maana Qur'ani inasema Yesu ni mtakatifu, Biblia inasema Yesu ni mtakatifu, na ili uqualify kuwa mwana wa Mungu sharti uwe hukutenda nini? Dhambi.
Kutenda dhambi.
Sasa ukija utuonyeshe dhambi ya Yesu ili awe hawezi kuwa mwana wa Mungu. Jambo la pili, dalili ya pili, Warumi 8:14, haraka haraka.
Warumi ni 8:8, Warumi 14.
14 inasemaje?
Maandiko yanasema kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho,
Ndiyo, kwa kuwa wote wanaongozwa na nini?
Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Maliza. Kumbe sharti la pili, ili mtu awe mwana wa Mungu sharti aongozwe na nini?
Roho wa Mungu.
Je, Yesu wewe uliongozwa na Roho wa Mungu ili Qualify kuwa mwana wa Mungu? Ndiyo, Yesu anasema ndiyo. Luka 4:1 haraka haraka.
Luka 4:1.
Unajua sisi Wakristo tunaamini Yesu ni mwana wa Mungu, wala hatuna matatizo. Tunangojea tusikie kwa Waislamu wanapotelea wapi kwenye kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Twende vitu.
Ana Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu
Ehe. Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu akafanyaje?
alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani.
Kumbe Yesu, Biblia inasema anayeongozwa na Roho wa Mungu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Yesu wa Biblia inasema aliongozwa na nani?
Roho
Kwa hiyo amequalify kuwa mwana wa nani?
wa Mungu.
Weka Biblia kando. Qur'ani unasemaje wewe Qur'ani?
Tumeweka
Je, Yesu aliongozwa na Roho? Sura ya 2:87 Qur'ani
sura ya pili 87 inafika hapo,
2:87 haraka haraka.
inasema, na hakika tulimpa Musa kitabu na tukafuatisha mitume wengine baada yake, na tukampa na Isa mwana wa Mariamu hoja zilizo waziwazi, na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Twende vitu. Alafu ehe, mtakatifu. Kwa hiyo kumbe Qur'ani inasema Yesu aliongozwa na Roho, kwa hiyo ana qualify kuwa mwana wa Mungu. Ukija hapa njoo tuonyeshe wapi hakuongozwa na Roho ili asiwe mwana wa Mungu. Sasa msomaji, Torati 19:15, tembea haraka haraka, naambiwa bado dakika 5.
Naam. 19:15 Kumbukumbu la Torati inasema hivi, 19:15, shahidi mmoja simuinukie mtu awaye yote.
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Mimi nachimba mashimo tu ndo Waislamu waje waingie, alafu zile dakika 10 tufunike vizuri vizuri, sawa? Haya, twende vitu haraka haraka.
Shahidi mmoja simuinukie mtu awaye yote kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote katika makosa kosa yoyote, jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
Ndiyo. Maliza. Ndiyo. Ndiyo. Au kwa hiyo Biblia inasema ili jambo lionekane la kweli, mashahidi wangapi?
Wawili au watatu.
Au sasa kama Yesu ni mwana wa Mungu, tutafute mashahidi kama Qur'ani, kama Torati inavyosema. Mathayo 17 aya ya 5. Shahidi wa kwanza.
17 aya 5 Mathayo.
Shahidi wa kwanza anasemaje?
Alipokuwa katika kusema,
Alipokuwa katika kusema huyu ni Yesu.
tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ikisemaje? Ndiyo. Ehe. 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 Nani anatamka maneno hayo?
Mungu,
Kwa hiyo shahidi wa kwanza anayekubali Yesu mwanawe nani?
Mungu.
So ukija hapo ututolee andiko, Mungu anakanusha hayo maneno. Shahidi wa pili Luka 1:30-32
Haleluya. Luka 1:30-32 anasema hivi maandiko, malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
inasemaje? Ehe. Ndiyo. Usiogope Mariamu. Ndiyo. Ehe.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu.
Ehe. Ehe. Nani ataitwa mwana wa aliye juu?
Na Yesu
Sikiliza, malaika wanasema huyu atakayemzaa Mariamu ni mwana wa aliye juu. Aliye juu ni nani?
Mungu.
Sasa malaika anathibitisha Yesu ni mwana wa Mungu. Wewe unakuja kukataa hapa. Mungu amethibitisha, malaika amethibitisha.
Malaika ameti. Dakika ni 2.
Hebu tuangalie na Yesu mwenyewe. Wewe Yesu ulipokuwa duniani, tusije tukawa tunasema wewe ni mwana wa Mungu na ulipokuwa hapa hukusema wewe ni mwana wa Mungu. Msomaji, kitabu cha Yohana 9:35.
Naam. 9:35 Yohana
Yesu mwenyewe ulipokuwa hapa ulitambua kwamba wewe ni mwana wa Mungu?
anasema, Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje,
Ndiyo. Yesu akasikia yule kipofu aliyekwisha mponya wamemtoa nje.
naye alipomwona alisema,
Alipomwona yule kipofu akasema, wewe unamwamini mwana wa Mungu?
wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Maana mwana wa Mungu anaaminiwa ndo apate uzima, mtu anayemwamini. Endelea.
Amina. Naye akajibu akasema,
Akasemaje yule kipofu?
ni nani Bwana nipate kumwamini?
Ni nani nataka huo uzima? Ni nani nipate kumwamini? Endelea.
Yesu akamwambia, umemuona, umemuona, naye anayesema nawe ndiye
Yesu akamwambia eti nini? Maliza. Ehe. Kwa hiyo Yesu anajidhihirisha katika maisha yake kwamba yeye ni mwana wa nani?
wa Mungu.
3:36, aya yangu ya mwisho niweze kukaa.
3:36 Yohana anasema hivi, Yohana
Aya ya Yohana. Yesu amethibitisha, Mungu amethibitisha, dalili zote zipo. Twende vitu.
3:36, amwaminie mwana yuna uzima wa milele,
Ndiyo. Sasa Waislamu, mambo ndiyo haya. Anayemwamini Yesu kuwa mwana wa Mungu ana uzima wa milele. Endelea.
asiyemwamini mwana hataona uzima,
Asiyemwamini mwana wa Mungu ambaye tumeona ni Yesu kwa ushahidi wa Qur'ani na Biblia hataona uzima.
bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Kwa hiyo Waislamu tunawaalika muamini Yesu ni mwana wa Mungu mpate uzima, ghadhabu ya Mungu isiwakalie. Asanteni sana.
Amina.
Rahmani Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi a'ta 'abdahu kitaban kashamsi wa duhaha wa bi sunnatihi kalqamari idha talaha man tamassaka bihi ma'asha fi an-nuri kan-nahari idha jallaha wa man 'arada anhuma dhalla fi dhulumati kal-layli idha yaghshaha. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidul jinni wal insi sayyidul arab wal ajami wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadha al-akhir zaman. Amma ba'd. Unaona wakati nazungumza wengine wanashangaa shangaa, sasa hivi unaongea nini? Ndio. Unajua wewe ukisema uwana wa Yesu una faida, ingelikuwa kidogo na wewe unazungumza lugha ya Bwana Yesu. Lakini mimi najua kwa kuwa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam una faida, ndio mimi nazungumza lugha ya Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo kwanza nimekupiga 1x. Hilo la kwanza. La pili kabisa, swali hili ni swali limeulizwa, je, uwana wa Yesu una faida? Hauna. Kwa nini? Kwanza mzungumzaji wa kwanza anakuja kutetea hoja. Hoja anakuja kutetea ni kuwa Yesu ni mwana wa Mungu kwa kuwa hakutenda dhambi. Wewe haya maandiko ya Biblia wakati unayasoma, haya mengine umemwachia nani? Mhubiri 7:20. Wacha nikuweke sawa.
Mhubiri
Hapa ndipo naanzia, mahali mwiba unapoingilia ndipo unapotokea. Soma hiyo msomaji wetu.
7:20. Mhubiri, bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani
Mhubiri. Naam. Sikiliza, Biblia inasema hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani, na Yesu pia naye alikuwa ni mwanadamu. Endelea.
ambaye afanya mema
Ambaye huyo mwanadamu atafanya mema tu peke yake, asifanye dhambi, kwa kuwa Yesu ni mwanadamu na yeye mzigo atakuwa nao.
asifanye dhambi.
Swali, wewe Yesu, wewe tuko hapa Likoni hapa karibu kwa chifu, wewe una mzigo wa dhambi wewe? Yesu anasema hao jamaa wamechanganyikiwa. Mathayo 11:29. Hiyo sikiliza, Yesu anaweka wazi sawa kabisa.
11:29. Jitieni nira yangu.
11:29 Mathayo.
11:29.
Ndiyo.
Njooni kwa jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo,
Safi. Endelea. Unaona, Yesu anasema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Maliza aya.
nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Maliza.
30. Kwa maana nira yangu ni laini
Endelea. Kwa maana nira yangu ni laini.
na mzigo wangu ni mwepesi.
Alafu mimi nampenda sana msomaji. Yaani msomaji anasoma vizuri. Yaani unatakana wakati ukisoma wewe unaikiwa kama soda hapo, maji hapo.
Amina. Haleluya.
Yaani unasoma vizuri wewe.
Amina.
Yaani haya maandiko anayasoma taratibu. Alafu nyie msipomuelewa huyo hamuelewi mtu mwingine. Anasema kasoma pale ya kwamba Yesu anasema, yani mzigo wangu mimi anao mzigo tena mwepesi, mwepesi kabisa anao. Na ndio maana kuna mtu mmoja akamwambia we unaitwa kule. Yesu akamwambia nendeni mkamwambie huyo mbweha. Ukisoma kitabu cha Marko 11:31 anamwita Herode mbweha, nendeni mkamwambie huyo mbweha. Yaani kwa mfano wewe uje kwangu alafu nikuite mbwa ama mbweha, wewe nimefanyaje?
Nimekutukana.
Umemtukana. Sasa kuna maneno ambayo Yesu kafanya fanya. Kuna watu walikuwa wakifanya mambo katika nyumba ya Mungu. Yesu akachukua kikoto akawatandika kwenye hekalu, akamwambia nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba ya sala, nyinyi mnakuja kuuza hapa. Katandika tandika na vikoto. Wafikiri Yesu alikuwa msopsopo namna hiyo? Alikuwa ngangari Yesu. Ndio maana Yesu akamwambia unaitwa kule, anasema we nendeni mkamwambia huyo mbweha, fanya mchezo we. Kwa hivyo Yesu mzigo anao, lakini mzigo wako sio mzigo wake sio kama wangu mimi na wewe, kwa kuwa yeye ni mwanadamu na atakuwa na mzigo mwepesi. Ndivyo ilivyo. Sasa hoja iliyokuja hapa, ndugu yangu anasema Bwana Hezron Fondo anasema Yesu ni mwana wa Mungu, lakini ni kwa huruma, kwa mapenzi, hilo tu. Wacha nikwambie rafiki yangu, haya maneno yangelikuwa yanahubiriwa kanisani tangu zamani, basi kidogo tungepunguza jazba. Lakini haya maneno kwa kuwa tulianza kuwafundisha sisi kwenye mikutano kama hii, Ya kwamba maandiko yanayopatikana katika Biblia neno mwana inaonyesha ni mwana wa huruma. Ndio maana Qur'ani ilikuja ikasuta swala hilo tangu zamani, kwa kuwa imani yenu wa Kristo haimaanishi kwamba Yesu ni mwana wa huruma, japo pasta anatetea kwa mlango wa nyuma maneno hayo. Sikiliza Qur'ani inasemaje? 2:116 Qur'an. Haya maneno yasingekuwepo ndani ya Qur'an.
2
2:116 inasemaje?
inasema, na makafiri wanasema
Unaona, na makafiri, kafiri sikutukana, kafiri yeyote ambaye kwamba anaenda kinyume na Mungu. Na makafiri wanasemaje?
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Kwa hivyo yoyote akisema Mungu yuko na mtoto ni sifa mbaya. Endelea.
Amepukana na hilo Mwenyezi Mungu.
Qur'ani inasema ameepukana, ameepukana. Bwana Fondo alipokuja hapa, hiyo aya ameisoma sherehe yake. Sasa kwenye sherehe yake pale ndo akaogelea ogelea nayo lakini kumbe aya yenyewe inasema Mungu ameepukana na hilo kuwa na mtoto. Mungu hana mtoto. Ndio maana Mungu anasemaje katika Qur'an? Sura ya 19, Suratu Maryam, sura ya 19, juzuu ya 16, aya 88. Tuandika hiyo. 88.
19:88 Qur'ani
Sijagusa Biblia sana, bado Qur'ani hapo.
inasema hivi,
Nataka niwaelimisheni kulingana na imani yangu mimi Muislamu. Tunaamini vipi kuhusu swala hili? Je, uwana wa Mungu wa Yesu una faida yoyote? Tutaingia ndani ya Qur'an tuogelee hapo. Soma hiyo kwanza.
na makafiri husema Mwenyezi Mungu kajifanyia mtoto.
Unaona Qur'an nasema Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Endelea.
89 Bila shaka mmeleta jambo lichukizalo kabisa.
Endelea. Mmesikia? Fondo hajasikia hiyo. Qur'an anasema mmeleta jambo kwa kusema Mungu ana mtoto, mmeleta jambo. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa tahiru al-jibalu hata. Hiyo ni Qur'ani nimesoma kwa lugha ya Kiarabu. Yaani mmeleta jambo linalochukiza. Kwa endelea hapo chini.
90 Zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo, na ardhi kupasuka na milima kuanguka ikakatika vipande vipande, kwa kule kudai kwa Mwenyezi Mungu ana mtoto.
Endelea. Maliza. Safi. Endelea. Unaona, kwa hivyo ukidai Mwenyezi Mungu ana mtoto, Mungu anakasirika. Mungu anakasirika. Sasa swali linakuja, katika Biblia kweli yapo maandiko yanaonyesha Mungu ana mtoto, na sio Yesu tu, sio Yesu peke yake, ni maandiko mengi tu, mengi tu. Kwa mfano 6:9 Mathayo, 6:9 Mathayo.
6:9 Mathayo.
Soma hiyo
Biblia Takatifu inasema, basi ninyi salini hivi:
inasemaje? Sikiliza, Yesu anafundisha, basi nyinyi salini hivi. Vipi?
Baba yetu uliye mbinguni.
Yesu anasema kwa imani hii, ama mujibu wa maandiko inasema Baba yetu uliye mbinguni. Sasa maneno haya nataka Fondo atakaporudi hapa, kama baba yetu ni mmoja yuko mbinguni, ina maana mimi nikisali baba yetu yuko mbinguni, Fondo akisali baba yetu yuko mbinguni, Yesu mwenyewe asali baba yetu mbinguni, ina maana baba yetu itakuwa ni mmoja. Kwa hivyo ina maana mimi nikimwona Fondo nitamwita brother yangu, ndugu yangu, brother Meni.
Brazamenia,
Unaona we huyu msomaji huyu wewe, wewe ni wewe uko sawa kabisa kabisa, brother Meni. Alafu yeye akiniona mimi ataniita brother Meni. Swali, akija hapa yeye akimwona Yesu atamwita mwana wa Mungu au atamwita brother Meni? Sijui mmenielewa?
tumekuelewa kabisa.
Mmenielewa eh? Hilo ni swali kwake yeye sasa. Akimwona Yesu atamwita brother Meni, na ndio maana sisi Waislamu tunasema katika lugha ya Kiarabu almuslim akhul muslim, maana yake Muislamu ni ndugu ya Muislamu. Tunakuwa ndugu kwa sababu ya neno la Mungu. Yaani yoyote anayefanya mapenzi ya Mungu basi ndugu yako anakuwa ni Muislamu. Na maneno hayo sio yangu tu, hata Yesu pia alithibitisha ndani ya Biblia. Sikiliza 20:11 Yohana. Nenda 17, nenda 17, 20:17 Yohana.
20:11 20:17 Yohana.
Alafu tuingie katika Qur'an.
Yesu akamwambia, 20:17 Yohana.
Swala hili la mwana inakuwaje? Inasemaje?
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Sikiliza vizuri hapa. Unaona Yesu anasema sijapaa kwenda kwa Baba. Endelea.
lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie.
Tulia. Tulia. Yesu anasema enenda kwa ndugu zangu. My question is, Yesu alizaliwa na nani? Ina maana ndugu za Yesu ni yoyote ambaye aliyefanya mapenzi ya Mungu.
Yoyote utakayetenda mambo ya Mungu, maamrisho ya Mungu, unakuwa ndugu yako ni Yesu.
Amina.
Kwa hivyo tusidai hapa Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu. Kwani hawa wengine sio wana hawa? Hapa kuna mzunguko gani hapa? Kama neno mwana linamaanisha mahuruma na mapenzi, hili neno mwana wa Mungu tulitoe kwa Yesu, tuseme tu Yesu ndugu yetu basi. Lakini mbona why hawa wengine hatuwaiti wana wa Mungu, ilhali katika Biblia watu wengi wameitwa mwana wa Mungu? Mbona watu watangazi? Bora ni Yesu peke yake. Hebu naomba mwalimu atakaye kuja hapa atuelimishe, labda kidogo tumeghafilika, atuambie mbona kwa Yesu peke yake, hawa wengine waliotajwa mwana wa Mungu mbona kwa nini hawaonekani? Huyu tu. Kanisa limetulia. Mbarikiwe sana.
Tunasikiliza
Yaani kama mnanielewa vile. Tuingie katika Qur'an. Angalia imani yetu Waislamu. Kwa nini tunasema Yesu si mwana wa Mungu? Kwa nini? 19:16 Al-Karim. Naomba usome hapo.
19
Bado tano eh?
19 16.
Barikiwe. Naam.
Namtaje Mariamu kitabuni humo.
Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim. Anasema wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadat min ahliha makanan sharqiyya. Mtaje Mariamu katika kitabu cha Qur'an. Wakristo sikiliza bwana. Sisi ndio wenye Yesu sisi. Sisi ndio wenye Yesu, sikiliza vizuri wewe.
Haleluya.
Katika Qur'ani kuna sura nzima inaitwa Suratu Maryam. Sura ya mama Mariamu, mamake Yesu ndani ya Qur'ani. Iko ndani ya Biblia?
Haiko.
Subutu. Sisi ndio wenyewe. Na ndio maana sisi Waislamu, mimi Muislamu ukiniuliza babu yake Yesu anaitwa nani, nakupa jibu. Mkristo utoi. Yaani baba yake Mariamu na mama yake Mariamu yuaitwa nani? Mimi nakupa jibu. Lakini Mkristo utoi. Sisi ndio wenye Yesu, tuacheni Yesu wetu. Mnacheka, mnanielewa. Maadamu mmecheka mmenielewa. Sasa Mungu anasema wadhkur fil kitabi Maryam, mtaje Mariamu katika kitabu cha Qur'an. Endelea ndugu yangu.
Inasema alipojitenga na jamaa zake
Alipojitenga na jamaa zake.
akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti na akaweka pazia kujikinga nao,
Ndiyo. Maliza. Fatakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana. Endelea.
na tukampelekea maushia sheria yetu,
Unaona, Angel Gabriel was sent by Allah. Malaika Jibril alitumwa na Mungu aende kwa Mariamu wakati Mariamu yuko faragha, yuko peke yake. Endelea.
yani Jibrili kajimithilisha kwake
Jibril, endelea. Fatamathala lahu basharan sawiya. Jibril alijimithilisha katika maumbile ya mwanadamu. Mariamu akaona huyu ni mtu anakuja kwangu. Endelea.
kwa sura ya kibinadamu aliye kamili.
Akaona huyu ni mwanadamu, hakujua ya kwamba ni malaika. Endelea.
Mariamu akasema,
Mariamu akashtuka, akaona mtu gani anakuja mahali niko faragha. Akasemaje?
hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu
Mimi najikinga na Mungu.
mwingi wa rehema, aniepushe nawe.
Endelea. Aniepushe nawe.
Ikiwa unamwogopa Mungu, basi ondoka, enenda zako.
Anamfukuza malaika akiona ya kwamba ni binadamu mwenzake, kumbe ni malaika. Pale pale malaika alipojua ya kwamba huyu anafikiria mimi ni mwanadamu, akaanza kujidhihirisha. Akasemaje? Endelea.
Inasema malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Akasemaje? Sikilizeni vizuri hapa.
ili nikupe mwana mtakatifu.
Sasa subiri kwanza hapa, ili nikupe mwana mtakatifu. Ndugu yangu, labda pengine anafikiria maneno haya, labda pengine malaika alikuwa na mtoto Yesu, anamwambia ili nikupe mwana mtakatifu. Sasa mchukue Yesu huyo hapa. Sio hivyo, sio hivyo. Endelea hapo chini sasa.
20 Akasema, ninawezaje kupata mtoto
20 nasemaje? Sasa akasemaje? Mariam akamuuliza malaika, ninawezaje kupata mtoto? Ingelikuwa mtoto tayari yuko naye malaika, angemwambia mtoto mwenyewe si huyu hapa nakupa. Ninawezaje kupata mtoto? Endelea.
hali hajanigusa mwanamume yoyote
Wahali hajanigusa mwanamume yote. Fanya haraka haraka, muda unaisha Kwa njia halali.
kwa njia ya halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
Maliza hapo chini.
Malaika akasema,
Haya ndio maneno ninayoyataka. Malaika akasema, sikilizeni vizuri sasa hapa
ni kama hivyo unavyosema,
Ni kama hivyo Mariamu anavyosema, hujaolewa wala hujazini. Ni kama hivyo anavyosema. Maliza.
lakini Mola wako amesema.
Mwenyezi Mungu ashasema kun fire. Mungu anaumba kusema kuwa fulani, kuwa mbingu, kuwa mtu, kuwa kitu fulani. Mola wako amesema. Yesu aliumbwa kwa tamko, kwa neno. Amesema. Mungu amesema. Amesemaje?
Mola akasema, haya ni rahisi kwangu, na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu.
Haya ni rahisi kwangu. Tosha. Qur'an nasema Yesu ameumbwa kwa tamko la Mungu ili afanywe miujiza. Sasa miujiza kwa aliyezaliwa na baba na mama si miujiza, ni uweza wake Mungu, lakini si miujiza. Lakini Adam imekuwa ni miujiza, hana baba hana mama. Yesu kwetu sisi Waislamu inakuwa ni miujiza, ana mama hana baba. Swali kwangu mimi pasta atakayekuja, je, mnakubali Yesu kazaliwa kimiujiza? Ukisema ndiyo tu, ina maana hana baba ana mama. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Mimi ni mshukuru mwalimu mwenzangu aliyetangulia Ustadhi Fondo na rafiki yangu hapa Bwana Abdul Karim kwa maneno yake mazuri. Lakini kitu ambacho nimejifunza kwa mhadhiri wa Kiislamu, jambo ambalo linalomtatiza kuwa Yesu hawezi kuwa mwana wa Mungu kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke alafu asitende dhambi. Na sasa anakuwaje mwana wa Mungu wakati kila mwanadamu ana dhambi? Akanukuu baadhi ya aya. Yesu anasema, Biblia anasema na mzigo wangu ni mwepesi. Akajua mzigo ni nini? Ni dhambi kwa ajili yake. La pili, baada ya kuambiwa Yesu ni mwana mtakatifu, Qur'ani inashuhudia, inasema ili tukupe mwana mtakatifu. Tumesoma 19:19 Qur'ani. Sasa ngoja tuweke sawa kidogo. Naomba msomaji Yeremia 1:4 mpaka 6.
Naam. Yeremia 1, maandiko yanasema hivi matakatifu.
Sasa sikiliza vizuri, sio kila mwanadamu amezaliwa lazima atende dhambi. Sikiliza vizuri, soma hiyo
Yeremia 1:4-6.
inasemaje?
Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Na kusema ndio, kabla hujatoka tumboni alifanya nini?
Nalikutakasa
Kwa hiyo kuna wengine wametakaswa kabla hawajatoka wapi?
tumboni.
Miongoni na mwa Bwana Yesu ametakaswa kabla hajazaliwa, na ndio maana Qur'ani ikasema tukupe mwana mtakatifu.
Amina. Mwana mtakatifu.
Sasa mtakatifu anakuwa na dhambi? Wewe shehe naye vipi bwana? Wewe shehe inakuwaje bwana? Hebu Isaya 23:36.
Isaya 23:36.
Naam.
Maandiko yanasema hivi. 23, oh Yeremia 23:36 anasema hivi nabii 36:23 anasema, na mzigo wa Bwana,
Yeremia 23:36 anasemaje? Naam. Ndio. Sawa. Naam. Sikiliza vizuri, wewe umesema mzigo ni dhambi. Sasa tunaangalia mzigo wa Bwana ni nini? Rudia tena.
na mzigo wa Bwana hamtautaja tena, maana neno la kila mtu ndilo litakalokuwa mzigo wake,
Tupe habari. Ndiyo. Naam. Neno la mtu litakuwa nini?
mzigo wake.
Tupe habari.
Maana ninyi mmeyapotosha maneno ya Mungu aliye hai, ya Bwana wa majeshi Mungu wetu.
Naam. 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 Mungu wetu. Kwa hiyo kumbe neno ni mzigo. Sasa Bwana anasema mzigo ni dhambi. Kumbe hapa mzigo ni nini? Ni neno.
Neno.
Kwa hapa kila mmoja na mzigo wake, yani ana neno lake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mkutano, Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa kitu kingine ambacho rafiki yangu kimeweza kumchanganya kuonyesha kuzaliwa kwa Bwana Yesu, akaacha hoja hapa, ni muujiza ama sio muujiza? Muujiza ama neno? Neno ama muujiza? Akamithilisha kuja kwa Adamu na kuja kwa Yesu.
Yesu.
Lakini tunapozungumza uwana wa Mungu wa Bwana Yesu, naomba msomaji Qur'ani, kama una baruani hapo nisomee, kama huna baruani iliyokuharibu ipo 39:4
Naam. Qur'ani. Baruani iko 39.
4 inasemaje?
Wacha nifike huko 39:4.
Surati Zumara. Naam, inasemaje?
39:4.
Haya, nimefika upesi, nimefika.
Ndiyo 39:4.
Lau kuwa Mwenyezi Mungu, lau kuwa Mwenyezi Mungu
Rudia tena. Lau kuwa Mwenyezi Mungu,
angelitaka kuwa na mwana,
sikiliza vizuri Abdul Karim, angelitaka kupata na mwana angefanyaje?
basi bila shaka angeliteua mtakaye
Angeliteua mtakaye.
katika aliyowaumba.
Basi kumbe kwa mujibu wa aya hii, Mungu akitaka mtoto anateua. Na sisi wa Kristo tunaposema Yesu mwana wa Mungu, je, ni wa mazawa au wa kuteuliwa? 12:18 Mathayo
12:18 Mathayo Mtakatifu.
inasemaje?
12:18 Mathayo inasema, anasema hivi Mathayo, tazama mtumishi wangu niliyemteua.
Naam, inasemaje? Tazama mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe Mungu akitaka mwana anafanyaje?
Anamteua, ameteuliwa.
Na Yesu amefanya nini? Kesi iko wapi hapa Abdul Karim?
Case closed.
Kesi imeisha hapo. Ngoja niwaambie, Muhammad alayhi salam mpaka anakufa, bahati mbaya hakupata kujua Yesu mwana wa Mungu, hakupata kujua. Na kwa sababu gani hakupata kujua? Hakupata kujua kwa sababu sikana kwamba injili ilikuwepo, haikuwepo. Injili ilikuwepo, lakini bahati mbaya yeye ni miongoni mwa mitume ambao Qur'ani inasema miongoni mwa sifa zake hakubahatika kujua kusoma wala kuandika. Ni hilo tu. Laiti angejua kusoma na kuandika, akaona mahali pameandikwa Yesu mwana wa Mungu, angefanya nini? Qur'ani 43:81. 81.
43:81
Tasikiliza mwenzio, angejua Yesu mwana wa Mungu angefanya nini? Soma hii.
inasema, 43:81 anasema hivi, 81:43, sema Mwenyezi Mungu angalikuwa na mtoto,
Naam, inasemaje? Sawa. Sema Mwenyezi Mungu angelikuwa na mtoto.
ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu,
Qur'ani inamtaja Muhammadi, ningekuwa kwanza kumwabudu.
ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu mtoto huyo, kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wangu.
Naam, tupe habari basi. Kwa hiyo mpaka anakufa hakujua. Laiti kwa mujibu wa aya hiyo angejua Yesu mwana wa Mungu angefanya nini?
Angekuwa wa kwanza kumwabudu,
Kumbe mwana wa Mungu anapaswa kufanya nini?
kuabudiwa.
Waislamu, karibuni kwa Yesu,
Amina,
karibuni kwa Yesu.
amina.
Ndiyo maana anasema yeye muaminie anao uzima wa milele.
Ana uzima. Amen,
Ndio Biblia inasema hivyo. Kumbe anapaswa kumwabudu, lakini bahati mbaya mwanzo kujua. Abdul Karimu, leo unajua kusoma, unajua kuandika, unaferi wapi? Leo njoo kwa Yesu.
amina.
Alafu anasema hiki wote tatupeleke msikitini. Inna lillahi, walioko msikiti wenyewe haujai, au utawaweka wapi? Njooni kwa Yesu, nyinyi ni abiria wa Yesu. Sasa hapa nimeambiwa dakika zimeisha, bado tatu. Sasa somo hili ni zuri sana, yaani ukiweka somo la uwana wa Mungu unajifunza mengi. Miongoni mwa hayo Yohana 8:44.
Yohana
8:44 inasemaje?
8:44 inasema hivi, Yohana 8:44 anasema hivi,
Inasemaje? Inasemaje? Ndiyo,
8:44, ninyi ni wa baba yenu, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Yohana, rudia tena, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Ndiyo, naam,
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
naam, tupe habari. Naam, asemapo uongo basi natosha.
Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe. Amina.
Kwa hiyo kumbe tunajua wana wa Mungu na wana wa Ibilisi. Kwa hiyo kila anayemwamini Yesu anakuwa mwana wa nani?
Wa Mungu,
Anakuwa mwana wa nani?
wa Mungu,
Asiyemwamini Yesu anakuwa mwana wa nani?
wa Ibilisi.
Mimi sisemi, lakini wito wangu ili usiwe mwana wa Ibilisi, leo fanya maamuzi ukubali kuitwa mwana wa Mungu. Kwa sababu gani?
Amina.
Kwa sababu kuna mwana wa Mungu alafu kuna kiumbe cha Mungu. Sasa viumbe vya Mwenyezi Mungu ni vingi, wakiwepo mijusi, nyoka, nge, kenge na kadhalika. Lakini ukibatizwa ukamwamini Yesu, pap, unatoka katika sifa ya kiumbe unakuwa mwana wa Mungu.
Wa mwana wa Mungu.
Yohana 1:11.
1:11 Yohana inasema hivi, 1:11, alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
11 ya mwisho hiyo. Naam, Yohana alikuja kwake. Naam, tupe habari.
12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Ndiyo. Naam, ndiyo. Wale nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe ukiliamini jina la Yesu unakuwa mwana wa Mungu.
Amina.
Wito wangu katika masaa haya, mikutano inaendelea. Mbele ya mikutano hii kutakuwa na ubatizo wa kipekee. Tia nia tangu sasa, wiki zijazo, wito utakapotolewa, wangapi imani yao kubatizwa? Wangapi wanataka kumwamini Yesu mwana wa Mungu? Usiufanye gumu moyo wako, jitoe na Mungu atakubariki.
Amen.
Wahadha, salamu alaikum. Mungu atie nguvu.
Amina.
Asante Mwalimu Yohana kutupelekea.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza amekuja mwalimu mwingine wa pili, lakini naomba nimsalimie. Methali 18:17. Hizi ni salamu tu.
Ajiteteaye kwanza
Biblia inasema ajitetee kwanza, kama vile pasta alipotoka hapa, watu walikuwa wanamsikiliza wakaona do, yule jamaa akasema kweli.
huonekana kuwa na haki,
Endelea.
lakini jirani yake
Mimi jirani yake nilikuwa nimeketi pale namsikiliza, nimekuja hapa namchunguza chunguza.
huja na kumchunguza.
Sasa nimemchunguza, nimeona tu mwalimu amezungumza kila alichozungumza, lakini hakuweza kukifafanua zaidi. Kwa mfano, amesoma ndani ya Qur'an, tena akaomba isome Baruan, naomba irudiwe ile aya Baruan 39:4, naomba irudiwe.
30
Ameisoma tu akapita, lakini kufafanua zaidi hakuweza kufafanua.
inasema, lau kuwa Mwenyezi Mungu angelitaka kuwa na mwana,
Naomba nimsaidie. Naam. Lau kuwa Mwenyezi Mungu angelitaka kuwa na mwana.
basi bila shaka angeliteua mtakaye katika aliyowaumba.
Endelea.
Subhanahu ametakasika na hayo.
Ametakasika na hayo.
Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja,
Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
mtenda atakalo.
Basi kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametakasika na hayo. Huko chini huko hakumalizia kwamba Mungu hayumo na hayo, hayo ya kuwa na mwana hayataki kabisa. Ndio maana kukaandikwa neno pale subhanallah, maana yake ametakasika Mwenyezi Mungu. Kisha akanukuu tena maneno mengine ndani ya Qur'an katika sura ya 19:19 ambayo yamepatikana katika tafsiri ya Abdallah Farsi. Mimi naomba isomwe hiyo hiyo Barwan 19:19 pale malaika alipokuja kwa Mariamu kumwambia ili nikupe mwana mtakatifu. Maneno haya, ili nikupe mwana mtakatifu, naomba nikufahamishe vizuri zaidi kupitia Baruani 19:19. Soma hiyo.
19:19.
Maneno haya malaika alipomwambia malaika alipomwambia Mariamu yalikuwa yanamaanisha nini kiupana ama kiuwazi zaidi?
Malaika
Soma hiyo.
akasema, hakika mimi ni Mwenyezi Mungu.
Hiyo ni Baruani sasa. Hakika mimi
Ndiyo hiyo, ni Mwenyezi Mungu kutumwa na Mola wako mlezi, ili nikubashirie
ili nikubashirie tunu
tunu ya mwana aliyetakasika.
ya mwana aliyetakasika. Sasa soma sherehe yake pia hapo chini.
Sherehe inasema,
Iko wazi kabisa. Sherehe inasemaje?
malaika akasema, mimi si lolote ila nimetumwa na Mola wako mlezi, niwe na sababu ya kuwa wewe upate mwana aliye safi wa heri.
Malaika akasemaje? Mimi si lolote ila ni mwatumwa. Ndiyo. Upate mwana aliye safi tena wa kheri, mtoto safi tena wa kheri. Nani ambaye kwamba anazaa mtoto hapa mchafu? Sisi Waislamu tunajua kila kilichozaliwa, mtoto yote anapozaliwa huwa ni msafi, hana dhambi. Baada ya kukua, atakapokuwa amebalehe, ima atende mema au atende mabaya. Lakini mwanamke yoyote anapojifungua, yule mtoto huwa ni mtakatifu, hana dhambi lolote. Ukibisha rudi hapo useme mtoto akizaliwa yoyote ana dhambi. Hapo nimeiua x hiyo. Kimya. Mnanielewa vizuri? Na ndio maana akisimama mimi huwa mnasikiza vizuri, akisimama pastor mnasema tu, tumuelewe yule bwana aketi chini. No, nawaona. Sana wakaangalia anacheka, anasema kweli kweli akisimama mimi hawanielewi hawa. Sasa tuingie katika Biblia. Je, Biblia inasemaje? Yesu ni nani?
Hebu naomba nisomee Mathayo 21:10. Yesu ni nani?
Mathayo 21:10.
21:10.
Mathayo anasema hivi, Mathayo 21:10 anasema, hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu?
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Safi. Endelea. Ehe. Ni nani huyu?
Makutano akasema,
Makutano akasema,
huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya.
ndiyo. Waliomwona Yesu wanasema Yesu ni nabii, ambaye hakumwona Yesu wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Sio ni mtihani huu. Walioshuhudia wanasema Yesu ni nabii, na ndio maana sisi Waislamu tunamwamini Yesu kama yeye nabii wa Mungu, mtume wa Mungu, lakini sio mwana wa Mungu. Na nimeuliza maswali hapa wakati nimetoka. Miongoni mwa maswali naomba nikumbushe, miongoni mwao nimeuliza, je, mnakubali ya kwamba Yesu kazaliwa kimiujiza? Ukisema ndio, ina maana hana baba. Hilo tu. Sababu miujiza ina maana kazaliwa na mama bila baba. La kwanza. La pili nikasema ya kwamba mnasema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Katika Biblia nzima imeonyesha hili neno mwana ni upendo, ni mapenzi na kadhalika, mfano hayo. Na Yesu akasema muombeni Mungu Baba yetu aliye mbinguni. Wewe kama utaniita mimi ndugu yako, mimi nitakuita wewe ndugu yako. Nimeweka swali hapa, wewe ukimwona Yesu utamwitaje? Na kama utamwita brother, ulisemaje sasa msomaji?
Brazameni
Kama utamwita brother meni, acha kutangaza mwana wa Mungu, tumwite tu Yesu brother meni wetu, basi itakuwa tumemaliza mjadala. Haya ni mashimo ambayo mimi nilikuwa tayari nimeshachimbiwa, nataka muje muyazike. Na ndio maana wameelewa. Sasa hivi nasikia wanatikisha vichwa, tumemwelewa au shehe? Tumemwelewa. 7 nenda 9:17 Yohana 9:17.
9:17. Yohana Mtakatifu.
Inasemaje?
Yohana anasema hivi 9:17 inasema,
Naam. Inasemaje?
basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili,
Wakamwambia yule kipofu mara ya pili,
wewe wasemaje katika habari zake,
wewe wasemaje katika habari zake?
kwa vile alivyokufumbua macho?
Kwa vile alivyokufumbua macho, wasemaje wewe kuhusu Yesu? Yule kipofu akasemaje?
Akasema ni nabii.
Akasemaje? Kipofu anasema Yesu ni nabii. Mwenye ambaye hana macho anasema Yesu ni nabii. Mwenye macho anasema Yesu mwana wa Mungu. Si mtihani huu. Mtu amefanyia miujiza na Yesu anasema huyu kweli ni nabii. Hakusema mwana wa Mungu. Na ndio maana tunatangaza vile vile kwamba maadamu Yesu amefanya miujiza kwa uwezo wa Mungu, yeye ni nabii wa Mungu, mtume wa Mungu basi, lakini sio mwana wa Mungu. Hii ni kauli mbaya. Qur'an inasemaje? Nenda Al-Fars 9:30. Qur'an. Soma Al-Fars 9:30.
9:30 Farsi.
Farsi ndio
Haya, wacha nikimbie hapo.
9:30.
9:30. Na Mayahudi
Zikisalia kama dakika 3 hivi utaniambia. Sawa.
wanasema Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu,
Uzeri, Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mungu. Endelea.
na Wakristo wanasema
Na Wakristo nao wanasema
Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao,
Unaona, Qur'an nasema haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao, yaani sio Mungu anasapoti maneno hayo, bali ni maneno yao kwenye vinywa vyao. Endelea.
pasi na kuyapima.
Ni maneno yanayotoka kwenye vinywa vyao pasina kuyapima. Hawapimi wakati wanasema Mungu ana mtoto, Mungu ana mtoto, hawapimi. Endelea.
Wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Kumbe hayo maneno ya kusema Mungu ana mtoto ni maneno ya kufuru. Tena kufuru hiyo ni watu waliotangulia. Kuna watu walitangulia wakisema Mungu pia yuko na mtoto, wakidai ya kwamba malaika ni watoto wa Mungu. Kuna watu zamani walikuwa wanasema malaika ni watoto wa Mungu. Ni maneno ya kufuru hayo. Na ndio maana Mungu anasemaje katika Qur'ani, katika sura 112, Suratul Ikhlas, soma hiyo 112. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
112
Soma hiyo
100
112 aya ya kwanza mpaka ya mwisho.
inasema, Sema yeye Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Aha. Naam. Sema yeye Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kusujudiwa na viumbe vyake vyote vyote, kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Endelea. Ndiyo. Na kumwomba na kumtegemea Mungu.
Hakuzaa wala hakuzaliwa
Unaona Qur'an nasema Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Unaona, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Hawa wote waliokuwa hapa mpaka mimi mwenyewe sote ni viumbe vyake. Sasa rafiki yangu alisoma Qur'ani 19:19 pale malaika alipomwambia Mariamu ili nikupe mwana mtakatifu, akakomea hapo 19, verse ya 19 only, hakuenda mpaka verse ya 30. Sasa mimi nampeleka hiyo sura iende mpaka verse ya 30. Yesu mwenyewe alipozaliwa, baada ya Mariamu kuambiwa ili nikupe mwana mtakatifu, Mariamu alipomzaa Yesu, Yesu mwenyewe alisemaje? 19:30 Qur'an.
Yule mtoto akasema,
Yule mtoto akasema, ambaye ni Yesu. Sasa
hakika mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu,
Yesu alipozaliwa sasa anasema mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu cha Injili.
amenipa kitabu na amenifanya nabii.
Nani? Angalia vizuri, amenifanya mwana wa Mungu. Angalia vizuri hapo.
Amenifanya nabii.
Nani? Sasa kashazaliwa mtoto mwenyewe, anasema mimi ni mtume, nimepewa kitabu cha Injili na mimi ni nabii wa Mungu. Full stop. Sio mwana wa Mungu. Mbarikiwe wakati mnaendelea kutafakari hayo. Salamu alaykum.
Amina.